Mambo vipi mdau wa Dibash TV, tunakutana tena ndani ya Dibash TV Infotainment ambayo inakuletea info mbalimbali ambazo zinatoka maeneo tofauti tofauti zikiwa zinahusisha mastaa mbalimbali kutoka hapa Bongo, lakini pia hata kwa nje pia. Leo nimekuletea kuhusiana na mwanadada kutoka Mwanza anayejulikana kama Khadija Ziota, anayesadikiwa pia kuwa ni mwanamke anayemlea Harmorapa kwa sasa. Amefunguka na kusema kuwa yeye na Shilole ni ndugu, lakini wamekuwa hawaongei wala kupatana kwa sababu ya mwanaume, na mwanaume huyo ndiye aliyewagombanisha mpaka ikafikia kuwa na bifu kali mpaka hivi sasa. Khadija amefunguka na kusema kwamba mimi na Shilole hatuongei kabisa, hatupatani hata kidogo kwa sababu ya mwanaume. Mimi na Shilole ni mtu na ndugu yake, kwa sababu ni mtoto wa baba yangu mkubwa na mimi ni mtoto wa baba yake mdogo, lakini kwa sababu ya mwanaume katusababisha kwa sasa hatuongei kabisa, na hata tukikutana hatuna hata salamu kabisa, yani tunapitana kama hatujuani, hata kupigiana simu hakuna, na imeisha kuwa muda mrefu sasa, mpaka muda huu hapa hatuwezi kuongea kabisa. Hayo ndiyo maneno ya Khadija. Ila alipoulizwa kuhusu mwanaume huyo ni nani, mwanadada Khadija alimtaja mwanaume huyo kuwa ni Nuh Mziwanda, ambaye hapo awali aliwahi kuwa mpenzi wa Shilole kabla hajaachana naye na kuolewa na Uchebe. Kwa hiyo ina maana kitu ambacho kimewagombanisha Shilole pamoja na Khadija Ziota ina maana ni Nuh Mziwanda, na haijajulikana kwamba Nuh Mziwanda alikuwa labda na mahusiano na Khadija au wivu wa mapenzi au ni kitu gani ambacho kilikuwa kinasababisha mpaka waweze kuachana kabisa, wasiweze kuongea. Japokuwa familia ya Shilole hata hapa nyuma iliweza kusikika ikisema kwamba hawamtaki Uchebe, kwamba Uchebe ana umri mdogo na nini, lakini pia hata familia ya Uchebe nayo ilikuwa hamtaki Shilole. Kuna maneno ambayo yaliweza kuvuma, yawezekana pia hata ndio sababu ya kupelekea waweze kuchukizana. Labda Khadija alikuwa anaingiza maneno kuhusiana na Nuh Mziwanda na vitu kama hivyo hapo. Na Nuh Mziwanda sasa hivi hapa ana mahusiano yake, ameshaachana na Shilole, anaendelea na maisha yake. Shilole sasa hivi ana mume wake ambaye anaenda kwa jina la Uchebe. Watu wengi walikuwa wanasema Uchebe ni Mnigeria si Mtanzania kulingana na jina lake, lakini ni mkaka ambaye ni Mtanzania tu, na sasa hivi wamedumu kwenye mahusiano yao, tofauti na watu walivyokuwa wanatabiri hapo mwanzo kwamba wataweza kuachana mapema, kwa sababu Shilole ni mtu, yani ni player girl ambaye anawachezea wanaume na kuwaweka pembeni. Ila wameweza kufunga ndoa na sasa hivi wanaishi pamoja kama mume na mke. Kwa Khadija kuweza kufunguka kwamba sababu za kuchukizana na dada yake huyo ni Nuh Mziwanda, hapo hajajulikana, ila yawezekana ni wivu wa mapenzi, kwa sababu wote ni meshetuo. Ukicheza pabaya hapa unaliwa, kwa sababu si unacheki hata yeye mwenyewe Khadija ameweza kukibeba kibenteni Harmorapa na anaweza kukilea, unajua vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo yawezekana ni wivu wa mapenzi ambao umepelekea mpaka waweze kugombana. Na wewe mwenyewe unaweza kutoa komenti yako kuhusiana na utabiri wako wewe mwenyewe unahofia kwamba sababu ya Khadija pamoja na Shilole kuweza kugombana kikawa ni kisababishi cha Nuh Mziwanda kuwa sababu, yani kuwa katikati yao. Nahisi hapo kulikuwepo nini? Inawezekana walikuwa wanachanganya changanya. Maki hao wote ni watoto wa town nini, vitu kama hivyo hapo. Drop your comment, lakini usisahau kusubscribe Dibash TV ili uwe unapata info zote ambazo zinaendelea kutrend, lakini pia bofya alama ya kengele ili unapata notification kila inapoweza kuingia video mpya, ili usipitwe na kitu chochote ambacho kinaendelea hapa hapa ndani ya Dibash TV. Kona ya TZ pamoja na What's Good ni vitu ambavyo vinakusubiri wewe mwenyewe uweze kuvipata kwa wakati sahihi kabisa. Dibash TV, together we make it.
Go.